Kuna swali lolote tulipoishia jana?
Ah, kwa mimi si nasema tuna la uchokozi moja.
Ndio.
Sasa ticha, kwa mfano kama hapa nadhani hiki kitu kimetokea na mara ya pili ile real yield nadhani leo imeshuka, lakini tuli expect pia bondi za miaka 2 na DXY kushuka, zenyewe zimepanda. Sasa ikitokea hivyo unachukua uelekeo gani?
Ongeza sauti kidogo. Ulikuwa unaongea kwa sauti ya chini, sikuwa nakusikia mwanzoni.
Aha, nilikuwa nasema hivi,
Ndio,
kulingana na namna ambavyo ulituelekeza ni kwamba tukiona ile real yield inapanda tunaitegemea pia DXY pamoja na bondi ya miaka 2 na yenyewe kupanda kufuata uelekeo wake.
ndio.
Sasa zinapoenda inverse pale unachukua uelekeo gani pale? Kwa mfano kama leo kilichotokea,
Zinapokuwa zimepishana.
yani unakuta kwa mfano kama leo mimi nilikuwa nimeona ile real yield imeshuka, kwa hiyo nilitegemea nipate opportunity za kubuy pale ambapo nani zile DXY na nani zitakuwa zinashuka, lakini sasa zimeendelea kupanda mazima.
Okay.
Sasa hapo unakuwa unachukua uelekeo gani? Ndio swali langu liko hapo.
Lile yield imeshuka, lakini zile zingine ipi imepanda? Sam, unanisikia?
Eh, nilikuwa nakwambia hivi.
Hebu samahani, dakika moja tu hapa, naona kelele kidogo, ngoja kuna kitu nirekebishe. Sam, tuendelee sasa.
Nilikuwa nauliza hivyo kwamba kwa mfano imetokea real yield imeshuka, alafu tunategemea na zile bondi na DXY na zenyewe zishuke, zenyewe zikaendelea kupanda, hapo unachukua uelekeo gani?
Ndio, ndio. Okay. Screen yangu inaonekana eh?
Inaonekana.
Yani, I mean inaonekana chart, si ndio? Sio PowerPoint.
E, inaonekana chati hapo kuna NAS 100 tu.
Ah, okay. Unasema kwa mfano real yield imepanda, imeshuka, si ndio?
E, imeshuka yenyewe.
Alafu
Zile DXY na mwenzie zinapanda.
real yield kushuka ni cha kwanza kwenye direction, lakini confirmation sasa ni hizi DXY na nini na bondi. Kwanza unataka kutrade nini hapo?
Hapo mimi ninazoangalia pea ni mbili ulizozitaja kipindi kile, GBP na XAU gold.
Okay, tuende kwenye gold ambayo ninaitrade mara kwa mara. Real yield imeshuka, tunategemea gold kupanda, lakini tunahitaji confirmation ya hii hapa ya miaka 2, yield ya miaka 2, maana yake nayo isapoti huo uelekeo, tunategemea gold itapanda.
Ya ndio.
Sapoti nyingine ni DXY anachokifanya kwamba je, DXY inashuka nayo au inapanda? Kwa sababu real yield inaweza ikashuka, lakini USD ikapanda kwa sababu ya safe haven. USD ikipanda kwa sababu ya safe haven, maana yake kuna uwezekano pia gold ikapanda au ikaanza kwa kushuka pia Alafu ndipo ikapanda kwa sababu nayo ni safe haven. Kwa hiyo sasa tuna uthibitisho kutoka kwa nini sasa, kwa ya miaka 2, yield ya miaka 2 yenyewe inasemaje? Kwa mfano kwa scenario ya leo, gold ilianza siku tuseme, ilianza London ama ilianza midnight open range kwa kushuka, japo ilihustle sana mwanzoni. Hii hapa ambapo ni saa 00 kwa masaa ya Eastern, kwa masaa ya Marekani mpaka saa 0 na nusu tunakuwa tunaangalia. Tukiweka hiyo midnight opening range ni mwanzo wa kutazama, inaweza ikaenda mpaka saa 00 na nusu tayari ikawa imeshafanya confirmation, au soko likachelewa, lakini wewe maana yake kuanzia huo muda uende sasa unaangalia baada ya hapo sasa kwamba je, wameanza sasa, ngoma imefunguka. Kwa mfano kwa wiki hii imekuwa ikichelewa kuanza, kwamba inaenda mpaka saa 2 na nusu. Saa 00 ni saa 1 kwa masaa yetu sasa hivi, kwa saa 00 ya Marekani ni saa 1 kwa masaa yetu, maanake saa 1 asubuhi mpaka saa 1 na nusu, lakini imekuwa ikienda mpaka saa 2 na nusu ndipo inapoanza kazi. Lakini maana yake wewe range yako ile iliyokuwepo saa 00 mpaka saa ngapi? Saa 0 na nusu saa 00 mpaka saa 0 na nusu. Nafikiri kwa sababu chati yangu sijaifuta, tuitazame saa, sorry, najibu kana kwamba nakuonyesha trade saa 00 hii hapa ambayo mimi niliicholea alama mpaka na nusu hapa. Hii range ndio inayomatter, lakini ukitazama range yetu ni hii hapa, ili range sana kwenye aka ka dealing range ketu, hii range ikaja, nilikwambia kwamba tukiwa na hii ni lower boundary ya day ya jana, nilikwambia dealing range tunayo ya siku iliyopita, previous day ya jana, lakini wakati huo DXY ilikuwa inapanda tena sana tu. Nimebadilisha time frame hapa, sasa sijui mpaka nasahau hata nachotakiwa kukifanya. Ziko ngapi? 46. Kitu ambacho sasa maana yake ambacho kilichokuja kutokea, nataka tu nikaujibu nani yako kwa mfano halisia. Maana yake sasa tukisema kwamba haya yatuhusu swali lako, kwa sababu tuko kwenye fundamental, maana yake tutakuwa ni kama tunakwepa majukumu kwa sababu yote ni yetu. Najaribu kupunguza michoro, ni mingi sana, najaribu kui hide ili chati iweze kuonekana vizuri. Nitabakiza tu vitu vya muhimu.
Maana yake dealing range ya jana, dealing, tulikuwa tunakuja kuitazama dealing range ni hii hapa candle ya jana ambayo lower na high, fibo yake ni hii hapa inayoonekana kwa rangi hii hapa hii, alafu yenye mistari first level nyekundu, equilibrium ya kijani, third level ya blue. Maana yake fibo yako nilikwambia lazima iwe imejigawa katika four quadrant, robo nne, alafu lower boundary ni hii ya gray hii hapa, nilitaka uione ambayo nani. Kwa hiyo hii hapa unapoianza siku unataka kufahamu kwamba tunaenda fanya expansion kwenda chini, maana yake kuanzia kwenye lower boundary, maana yake itakuja either ichukue jana low ya jana itumike kama liquidity kisha iende juu, ama high ya jana itumike kama liquidity kisha ishuke chini. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho unachoanza nacho katika siku hii. Mimi naitrade katika time frame ya M1 zaidi. Sasa wakati mwingine natumia second kufanya confirmation. Ngoja tufanye replay. Leo tarehe 2. Bahati mbaya nikisema nifanye zote sasa na bondi na DXY, manake tutamalizia kipindi chote hapa hapa. Kwa hiyo tufanye tu hii gold peke yake, kwamba siku ndio imeanza hapa, ambapo hapa manake ni saa 12 na dakika 59 asubuhi kwa masaa yetu, saa moja kasoro moja. Kwa hiyo candle inayofuata ndio saa 1 kamili, ambapo sasa mpaka saa na nusu, mpaka na nusu wewe hii unaitafuta kuwa range sasa, hii hapa. Maana yake muda huo pia na nusu imeshafika, na nusu ilikuwa hapa, ndio range yetu hapa. Hii ni first presented nini imbalance, kwamba hapa hapajazibwa, kwa hiyo tunapategemea price ikifika patakuwa na impact, kwa sababu ilifanyika sell side delivery peke yake, buyers walikosa tu, kulikuwa na inefficiency. Kwa hiyo lakini sasa ilitegemea katika under normal circumstance ikifika saa 1:30 kwa masaa yetu, ambapo ni saa 00:30 kwa masaa ya Marekani Eastern Time, kwamba tuanze kazi. Soko halija kuonesha, halijachanganyia, maana yake unaweza ukatumia legacy hours kwamba kabla ya kushifti tulikuwa tunaanza saa 2 mpaka saa 2:30. Kwa hiyo kwa sababu shift imetokea hivi karibuni, bado inaikumbuka wakati mwingine, kwa hiyo ni kama tuko kwenye transition. Kwa hiyo sasa ndio maana mimi hapa nikaruhusu mpaka saa 2:30 kwa masaa yetu, ambapo ni saa 1, saa 7:30 kwa masaa ya Marekani, saa 7:30 usiku. Ndio maana nikajikuta nimechora hapo. Kwa hiyo sasa muda huu unazitazama nini? Unazitazama benchmark zako, benchmark zako ambazo ni DXY hii hapa nini, real yield yenyewe hutakuwa ukiitazama kwa sababu yenyewe haibadiliki. Kinachobadilika kwa sababu yenyewe ukiona kwamba kwa leo sijui iko 2 kamili, maana yake Itashinda hivyo hivyo, ila hizi hapa zinazobadilika ndizo unazokimbizana nazo. Kwa hiyo sasa inakuja sasa kufika hapa, maana yake muda wa amsha amsha tunautegemea sasa, muda wa matarajio utakuwa umeisha. Muda huo sasa, ngoja tuitazame kidogo DXY nayo tufanye replay, turudishe vyote. Ndio uzuri wa trading view. Maana yake huu muda trading nani DXY ilikuwa imefanya hivi, ilikuwa inapanda hivi. Hapa ndio saa ngapi yenyewe wanatumia, sipeleke time frame ya M1, M5 ndio time frame ndogo kwa sababu ya iko slow, lakini M1 ni too noise, haitakusaidia. Time frame ndogo kabisa ni M5, ndio maana unaona kwamba yenyewe iko hivi, lakini bado itakuonesha. Ukiangalia sasa strength ilikuwaje, inapanda, si ndio? Nataka wewe unanijibu sasa, muuliza swali.
Ah, inapanda teacher, inapanda. Nilikuwa nimezima mic.
Ilikuwa ina, ilikuwa inapanda, tuiruhusu iende mpaka saa ngapi?
Eh,
Saa 1:30, saa saba na nusu, saa 2:30 kwa masaa yetu, ambapo ni saa 7:30, si ndio?
saa saa mbili. Eh,
Hapo japo imepitiliza kidogo, itakuonesha gold inatakiwa kufanyaje.
hapo inaonyesha gold inatakiwa ishuke.
Sawa, twende nayo yote kwa pamoja, tuitazame na bondi ya miaka 2 nayo tuipe replay, si ndio? Au tunapoteza muda wa turudi kule, tuachane na swali la huyu jamaa, nitamjibu private.
Eh, labda kama wadau wachangie, lakini kwa mimi napenda tuendelee.
Picha endelea humo humo picha.
Ah, ni Technical haijawahi kukataliwa na watu. Tuifanyie nayo replay hiyo hapo, maana yake hii hapa, alafu tuweke hiyo saa na nusu hapa, nayo tulisema time frame ndogo M5, ili hii hapa nini rate of change ya M5 ndio iko sahihi zaidi kuweza kuipima gold katika vile vipimo nilivyowapa ni vya M5. Inafanyaje nayo?
Nayo inapanda hapo teacher.
Kwa hiyo tukichukua mashahidi watatu, gold, I mean real yield, DXY na bond yield, tuiite tu bond yield kwa Kiswahili, bond yield ya miaka 2. Gold unatakiwa ifanyaje? Mpaka hapa tu tulipoangalia gold tumeisimamisha.
Mpaka hapo mpaka hapo mashahidi wawili wanaonyesha inatakiwa isell, isipokuwa yule mmoja ambaye ulisema ndo anatupa daily bias ndo anatupa uelekeo tofauti.
Yes. Ehe, lakini sasa hawa hapa hawajamconfirm, umeona, hawajamconfirm hivyo.
Eh,
Na nini kilikuwa kimetangulia? Kilikuwa kimetangulia speech ya Trump, si ndio?
Real yield ilikuwa imeta Trump ndo alikuwa ameongea siku.
Kwa hiyo sasa muda huo hujui Trump kakiongea kitu gani, lakini kwenye msingi ya technical analysis, misingi, technical analysis ina misingi mitatu. Msingi mmojawapo unasema price action discounts everything, kwamba yote yaliyotokea Utayaona kupitia price action. Msingi huo huwa unawafanya technician, watu wanaotumia technical analysis peke yake, kutokuamini mambo ya fundamental, kutokuamini mambo ya sentiment. Kwa sababu gani? Kwa nini nikomae kujifunza na vitu wakati price action ikitokea news itanionyesha kwamba kuna news. News taarifa, data zake nitaziona kupitia price action. Kwa hiyo sina haja ya kujifunza fundamental, sina haja ya kujifunza sentiment. Lakini mwisho wa siku ni mawazo ya kivivu, japokuwa yanakaa uhalisia kwamba sijui Trump alichokiongea, ila kama alikuwa kama speech yake, speech huwa tunazigawanya mara mbili, kwamba speech inaweza ikawa hawkish, kwamba hawk ni nini, naitwa nini, kipanga yule, si tulikuwa tunamuita kijijini kwetu kamwe kadogo kale kanaitwa kakipanga, si ndio?
Eh.
Au dovish. Speech inaweza ikawa dovish ama hawkish. Ikiwa hawkish, maana yake inaifanya USD kupanda. Ikiwa dovish, inaifanya USD kuanguka, kwamba njiwa hawezi kupaa kumshinda kipanga. Kwa hiyo sasa, sijui, sijaisikiliza speech jamani, mtu wa kuongea ongea kila wakati, lakini anaweza akawa amebadilisha upepo wa soko. Nitajuaje sasa? Natumia msingi wa technical analysis, price action, discounts, everything, kwamba vyovyote vilivyotokea nitaviona kupitia bei. Kwa hiyo bei nini? Kwa nini real yield haipandi yenyewe, haibadilikagi kwa muda mfupi? Kwa hiyo sio confirmation yangu mimi intraday kwa muda huu kwamba niifate real yield peke yake wakati haiko confirmed. Kwa hiyo nasimama niko neutral sasa, nasubiri confirmation ya price ya gold sasa. Kama ni soko limepelekwa risk off, maana yake gold itapanda, lakini kupanda kwake kutashindana na USD. Kama USD ana nguvu, maana yake itashushwa ama itapanda tu against other asset. Labda kama una trade gold AUD, una trade gold euro, utakuta kwamba kwa wale inapanda, ila sio kwa USD. Kwa hiyo sasa hapa mashahidi wawili ambao tumewachukua wameonyesha gold anatakiwa kushuka. Tumtazame gold. Gold bahati nzuri hajafikia huu muda, ila wenzake wameshafika. Nini kimetokea?
Gold imesell.
Hiyo
Nice, eh.
yaani mtikisiko mdogo tu wa lili wa nani wa USD ama wa nani wa hii bondi, gold lazima ajibu.
Kwa hiyo teacher, mtu kitu ambacho kinatuongoza kufanya maamuzi kwa asilimia kubwa ambacho kina nguvu ni hivi vitu viwili DXY na nani na bond ile ya miaka 2.
Yes, vina confirm kwa kiasi kikubwa, lakini sasa hii nayo usiidharau. Huku kushuka hivi, tulisema ikishuka kwa kiasi gani inakuwa na impact kubwa katika hiyo siku.
0.606.
Okay, ukitazama jana ilishuka kwa kiwango kikubwa.
Jana ilishuka kwa 0.06 hiyo hiyo, ila leo imeshuka kwa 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 sifuri mbili.
Ila iliposhuka vile jana gold ilipanda sana, leo leo ikashuka kwa 0.4,
E, ilipanda lakini hizi hizi nukta mbili nukta nne nukta nukta nne.
nukta mbili, nukta nne kwa sababu leo iko kamili. Nako ni kamshuko ambako tulisema tunaanza kukatazama.
Eh.
Kwa hiyo Napo unapoingia sasa, kwamba ndio maana unahitaji confirmation za kutosha kuweza kuisell gold kwa muda huo.
Na hapo hapo teacher, nimekupata vizuri. Na kingine kwenye H1 pale ulisema tunaangalia trend, yani ile direction halisi ya hizi bondi. Ni hivyo?
Tunaangalia?
Ulisema tunaangalia trend kama ni kweli inapanda au inashuka kwenye H1. Hizi DXY na bondi ya miaka 2.
Yes.
Alafu M15?
Sasa kama una trade intraday, mimi kwa ushauri wangu na experience yangu, hata uhitaji kwenda kuhangaika na H1, yaani time frame kubwa kabisa za hizi benchmark, nenda tu ishia M15, ila M5 pale ndio dumu na uset rate of change pale kwenye M5 inatosha. Katika vile vipimo nilivyokupa vinatosha kabisa.
Basi kumbe mimi kuna sehemu nilikuwa nakosea kwa sababu nilikuwa nasubiri mpaka ile H1 ikishafika kwenye level ya nani kule ndo nasema sasa hapa bondi zimeanza kutrend kwenda chini.
Ubaya wa kujua vingi unaweza ukapata paralysis of analysis. Yaani kwamba sasa vikaishia kukuchanganya. Ndio maana sasa huko mwishoni tutafanya tena filtration, kuna vitu tutavichuja kwamba sasa kwa sababu umeshavijua haya basi hivyo tunavipiga chini, achana navyo, ila zingatia hivi hapa. Ni kama daktari kwamba amesoma vitu vingi sana. Sasa kwa sababu sasa unaenda kuspecialize sasa hivi vingine kwamba basi form 4 sijui nilijifunza hiki hapa, sijui A level nilijifunza hiki hapa, sijui chuo hiki hapa. Sasa tunakuja sasa kwamba mwisho wa siku sasa hatuanzi sasa kwa kuanzia mbali, tunachukua tu vile pale unanyoka moja kwa moja.
Haya teacher, nashukuru hapo nimekuelewa. Maana nisije nikamalizia muda wa wadau hapa.
Umeshakula karibia dakika 20 sijui na ngapi za Okay, sawa, nilisema yote yetu, si ndio?
Teacher,
Kuna swali jingine limeibuka?
Teacher,
Naam.
Hapo samani nilikuwa nataka niulize hivi. Kwa hiyo kila utakapokuwa unataka ufanye trade lazima uangalie hiyo bondi na hii DXY kama ulivyofanya analysis hapo.
Ndio.
Kwa mfano hiyo analysis ambayo ulikuwa unaifanya ni ya asubuhi, vipi hizi zingine ambazo zitaendelea baadaye, kwa mfano ndio ya mchana, na yenyewe pia unatakiwa ufanye hivi hivi, au ile ya asubuhi ndio itakupa ndo direction nzima ya siku nzima yote kwamba utasell au?
Yaani Wewe si dokta mkuu?
Naam,
Nasema wewe si dokta
ndio.
Kwamba kila mgonjwa akija lazima ufanye bwana, kabla hujamtibu lazima umwambie bwana, nenda maabara. Ndio sifa ya madaktari wakubwa navyowapendea, yaani hataki kuassume, hata kama unamwambia bwana hiki hapa si nini, lazima akajiridhishe. Inawezekana kabisa unamfanyia diagnosis mgonjwa wako kupitia maelezo yake tu, unaweza ukajua kabisa kwamba huyu inawezekana ni malaria, lakini lazima uende ukampitishe kwanza pale kwenye kipimo, si ndio? Maana yangu ni kwamba kama unataka kutrade kama pro, yani zoea hivi vitu, zoea hivi vipimo, ambacho hutakirudia ni hii tu real yield, lakini hivi vingine vitazidi kuko. Kila ukitaka kuingia lazima cross check. Ndio maana mimi kwa mfano kama hii hapa nani hii nini yield ya miaka 2 nimeiwekea mpaka na notification kwamba ikifika tu kwamba imefika mimi, ili iwe bullish, ngoja tu, ili iwe bullish gold lazima hii ni ishuke angalau ifike 0.15 rate of change, ndio nakuwa niko comfortable. Kwa hiyo sasa session ikishafika, hiki cha kwanza ndio kinaniambia je, yield inasemaje kabla hata sijai approach gold, ili nisije macho yangu yakawa biased katika uelekeo ambao hauko confirmed.
Tuko sawa mkuu?
Pata, teacher.
Kwa hiyo yani hiyo ni lazima kaka, ni lazima kuweza kujiridhisha. Usitrade kwa hisia. Ukiacha hivi vielelezo, hii ndio fundamental yenyewe sasa, ambayo kwa vitendo maana yake ni sawa na kwamba umefanya fundamental analysis, kuitazama tu, kufanya intermarket, maana yake una trade gold lakini unaitazama yield, maana yake hapo you are doing fundamental analysis kwa vitendo, practically sasa, sio theoretically. Kule tunasoma, huku tutakapokuja kwenye technical, maana yake tumekuja kwa vitendo, maana yake tunaweza kuinterpret kwamba real yield ikifanya hivi, gold anatakiwa afanye hivi. USD index ikifanya hivi, gold anatakiwa afanye hivi. Kule tunajifunza kwa nini, kwenye fundamental tunajifunza kwa nini. Sasa zile kwa nini zote tunakuja tumekuja nazo sasa huku, tumekuja nazo huku sasa kwamba ziko kichwani tu, tunaanza sasa kutumia. Ndio maana nilikwambia kwamba technical analysis ni application sasa, ama ni graphical representation ya fundamental sasa application. Sasa huku tunakuja kwenye application, kutumia yale ambayo tumejifunza. Hapo sijakwambia kwamba bado ulipaswa kuitazama na Nasdaq ama US 500, inaitwaga US 500 au S&P 500, hii hapa, ambayo nayo ilikuwa ina confirm, maana yake nayo umeiwekea ranges zake kuona kwamba kama gold yuko hapa, amegusa labda kwenye bottom ya jana, real yield, I mean Nasdaq naye yuko wapi muda huo? Je, naye yuko kwenye kakizuizi, yuko kwenye area ambayo ni critical kuweza kufanya maamuzi? Je, yeye kashinda? Kwa hiyo vyote vile pale tunaviingiza kwenye utendaji sasa, mwisho wa siku sasa, kwamba maana yake sasa vyote hivi unavyovifanya ni fundamental. Technical, na nikwambia kwamba technician yeye huwa hataki kusumbuka na mambo ya why iko hivi, yeye anataka kuona tu, lakini ni nzuri zaidi sasa kwa wewe ambaye unaenda navyo vyote kwamba jifunze sana fundamental, alafu njoo uje tena ujifunze katika level ya mtu ambaye hajajifunza fundamental na sentiment, technical nako uwe deep. Maana yake sasa utakuwa umeviunganisha vyote, hautakuwa na disadvantage wewe kwamba yes, navijua vya fundamental lakini havijanipunguzia. Sasa leo nakuja navijua tena vya technical sawa sawa na huyu ambaye hajasoma fundamental pale. Maana yake utakuwa unafanya vitu pasipo betting, pasipo kukariri, yani una nani tu kwamba hapa unajua kabisa kwamba sasa hivi siingii sokoni kwa sababu market maker na waona wako comfortable, hawajaamua upande wa kwenda, hawana haraka, na wasubiri kwanza waendelee ku accumulate order, ni ili nijue kwamba oda za upande gani zimejaa, ili sasa niweze kwenda. Ni kama hii hapa kwamba imeanza siku, unaona kabisa kwamba muda umefika, lakini saa 1:30 imefika, lakini bado wako comfortable, unaona bado. Kwa hiyo hutaenda kwa kukalili tu, bwana, ikifika saa 1:30 na choma ndani. Hapana, unakuwa unaona sana behavior wewe ukiinterpret, aha, tulijifunza kwamba market maker wakiamua kwenda uelekeo, soko litachangamka, litaanza kucreate imbalance, alafu hizo imbalance watarudi kuja kuziba, kisha litachukua huo uelekeo. Kwa hiyo linakuwa limesha kuonesha. Simple, eh? Au easy?
Ni nini hapo?
Tuko pamoja, teacher.
Tuko pamoja, eh?